Ulizwa na Mheshimiwa Bahati.
Mheshimiwa, kwa heshima.
Mheshimiwa Maudline Castico.
Akiwasilisha hotuba ya hali ya uchumi kwa mwaka 2015 na mpango wa maendeleo kwa mwaka 2016-2017, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kwa kipindi cha miezi 9 iliyoanzia Julai 2015 hadi Machi 2016, mapato ya ndani yalifikia shilingi bilioni 306.1, sawa na asilimia 90 ya matarajio yake. Dr. Khalid amefahamisha kuwa kuendelea kukua kwa uchumi wa Zanzibar kumekwenda sambamba na maendeleo ya kiuchumi katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya na mawasiliano.
Mpango wa maendeleo kwa mwaka 2015-2016 ulipanga kutekeleza jumla ya programu 28 na miradi 37 ya maendeleo kupitia klasta tatu za Mkuza 2. Kati ya hizo programu tatu zenye jumla ya miradi 6 zinatokana na mpango wa matokeo kwa ustawi, Result for Prosperity, unaojumuisha programu jumuisho ya kuimarisha utalii, programu ya mazingira bora ya biashara na programu ya ufuatiliaji rasilimali fedha. Kwa mwaka 2015-16 programu na miradi ya maendeleo ilipangiwa jumla ya shilingi bilioni 398.9. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 51.9 zilitarajiwa kutolewa na serikali kutokana na mapato ya ndani sawa na asilimia 13, na shilingi bilioni 347.1 zilitarajiwa kutoka nje kupitia kwa washirika wa maendeleo ikiwa ni sawa na asilimia 87 ya bajeti yote. Jumla ya shilingi bilioni 98.2 ni ruzuku na shilingi bilioni 248.9 ni mkopo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2015-16 programu za miradi mbalimbali iliyotarajiwa kupata fedha nyingi haikuweza kuanza au kusitishwa utekelezaji wake kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kutokamilika kwa taratibu za mikataba na manunuzi.
Akitoa mwelekeo wa hali ya uchumi wa Zanzibar, Waziri wa Fedha na Mipango amesema uchumi unatarajiwa kwenda sambamba na utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya 2020 pamoja na mkakati mpya wa maendeleo ya Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Rukia Hamdan, ZBC.